إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa ukarimu wake, ametuneemesha neema ambazo hatuwezi kuzihesabu. Anatuteremshia mvua ambayo ni sababu ya riziki zetu na uhai wetu. Ametudhalilishia mwezi na jua, akatudhalilishia mito inatembea kila pahali kwa faida zetu, akatudhalilishia usiku na mchana. Vyote hivyo ni kusahilisha maisha yetu, na yeye anatuzindua kwenye hilo akituambia katika surati Ibrahim aya 34, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na amekupeni Allah katika kile kitu ambacho mngekihitajia mkakiomba. Kila kile ambacho mngekihitaji ili mumuombe amekwisha kupeni. Halafu akatuzindua akisema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mngejaribu kuhesabu neema za Allah msingeweza kudhibiti hesabu yake. Lakini akatumalizia maneno haya akisema, innal insana la dhalumun kaffar, kwa hakika mwanadamu pamoja na yote hayo ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, mwenye kuzikufuru neema hizo, hazitumii kwa kumtii. Ndugu zangu, huu ni uzindushi mkubwa sana kwamba Allah ametupa neema alafu anatuambia mnakufuru, hamzitumii neema hizo kwa kumtii. Allah atulinde na shari hiyo. Lakal hamdu ya Allah, e Allah, sifa njema ni zako zote, ukarimu na utukufu na shukrani ni zako. We Allah, hakuna anayeweza kuzuia kile ambacho we umekikunjua kwa mtu yeye akakibana. Hakuna anayeweza hilo, wala hakuna anayeweza kumsogezea yule ambaye Allah umeamua kumwekea mbali, wala hakuna anayeweza kumpa yule ambaye Allah umeamua kumnyima. Hakuna anayeweza kufanya hivyo, wala hakuna anayeweza kumzuilia asipate yule ambaye Allah ameamua kumpa. Ukarimu ni wako Allah, na sifa njema ni zako. Allah subhanahu wa ta'ala ni kama ulivyotueleza kwamba anayejisogeza kwako kwa ajili ya kujipendekeza, akajisogeza kwa shubiri moja, we unamsogelea dhiraa nzima. Ni ukarimu ulioje! Unajipendekeza kwa Allah mtukufu na mwenye nguvu namna hiyo. Ukiamua tu kujipendekeza ukajisogeza, yeye anakusogelea zaidi. Jipendekeze kwangu, anakuambia njoo. Ukiamua kujisogeza kwake, kujipendekeza kwa dhiraa moja, yeye anakusogelea pima nzima, anakuambia njoo, ndio stahiki yako kuja kwangu. Na ukiamua kumwendea Allah, unatubu, unajipendekeza, ya Rabbi, nimekosea, narudi kwako. Unaamua kutembea kwenda kwake, Allah anakwambia mimi nakujia mbio kukupokea. Ni ukarimu ulioje wa Allah! Hakuna ukarimu wa namna hii kwa mwenye nguvu za namna hii. Nguvu nyingi hivi alizonazo, halafu mkarimu namna hii. Ukarimu huu haupatikani kwa viumbe, bali ni ukarimu wa Allah tu. Ukarimu huu kwa Allah akauwekea taratibu, lakini huwa haupati yule anayeamua kumpinga mtume moja kwa moja, ataukosa. Na ndio maana akatuambia katika kitabu chake Qur'ani, surati Ali Imran aya 31, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Anamwambia mtume, waambie hawa watu, kama nyinyi mnampenda Allah kweli, mnataka kujisogeza kwake, basi waambie fattabi'uni. Mtume anaambiwa atuambie nimfuate, nifuateni mimi, ndio mtaweza kujisogeza vizuri kwa Allah. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni mkinifuata mimi, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Tukimfuata mtume, taratibu zote zipo, tutamsogelea Allah na Allah anatusogelea. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe sana na mwenye huruma sana. Na kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ambaye tunaambiwa tumfuate, akatuambia maneno haya, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote, Mtume anasema ummati wangu wote utaingia peponi ila yule atakayeamua kukataa mwenyewe. Masahaba wakashangaa wakamwambia Mtume, waman ya aba ya Rasulallah, ni nani yule atakayekataa kuingia peponi ya Rasulallah? Mtume akawaambia, man ataani dakhala aljanna, yule ambaye atanitii mimi basi huyo ataingia peponi tu, hakuna vingine. Waman asani faqad aba, na yule ambaye ataniasi basi huyo amekataa. Ndugu zangu, tuzinduane ukweli ulivyo. Maisha hayawezi kuwa mazuri kweli, wala mtu hatopata furaha ya kikweli kweli. Sio furaha ya kubabaisha. Furaha za kubabaisha babaisha za kutengeneza huwa zinapatikana kila siku hizi. Mtu anatengeneza furaha hivi, alafu kesho ameanguka mferejini. Ameitengeneza lakini furaha. Sasa nilikwenda kufurahi kidogo nikaingia mferejini. Ulikwenda furahi vipi alafu ingie mferejini? Unajiandaa furaha kwa kulewa. Furaha ya kweli kweli haitopatikana na maisha hayawezi kuwa na raha ya kweli ila tutakapokuwa tumeamua maisha yote ni kumtumikia Allah. Yaani mtu ajifunge kwamba lengo ni kumtumikia Allah, ndiye aliyemuumba kwa ajili hiyo. Ikipatikana hivi, furaha huwa inakuja ya kweli. Inapatikana furaha kweli kwa kila kilichokuzunguka. Haina maana kwamba watu hawatougua au hawatopata shida. Hii ni mitihani, mitihani ya maisha, na Allah humpa kila anayempenda. Anayependwa ndiye anayepewa mitihani, na kiasi unavyokuwa karibu sana kwa Allah unapewa mitihani sana, ili ujithibitishe ni kweli. Tusije tukasema mbona watu wameamua kujisogeza kwa Allah alafu wana matatizo. Wewe unayaita matatizo ni mitihani, lakini si matatizo kwake. Yule aliyebeba hayaoni matatizo. Nabii Ayubu alayhi salamu aliugua kwa miaka kadhaa mpaka vidonda vinatoka mafunza. Watu wakawa wanamuhesabu ni matatizo, lakini yeye alikuwa haoni hivyo. Alikuwa anasema rehma zako ya Rabbi, nibakishie huu ulimi tu niweze kukusifu. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba utakapomtumikia Allah kisawasawa labda hutojaribiwa. Hakuna habari hiyo.
Majaribu, mitihani ni sehemu ya maisha, lakini namna gani kupokea ile mitihani ndio mtihani mkubwa. Kwa hiyo maisha hayawezi kuwa na furaha ya kweli ila tutakapomtumikia Allah kisawasawa. Tutakapoamua kumtumikia ndipo Mungu anajaza yeye furaha ndani ya maisha, kwa sababu tukimtumikia ndipo Allah anaridhika, na yeye ndiye mwendeshaji wa kila kitu. Akiridhika tu Allah subhanahu wa ta'ala humuita Jibrili akamwambia, ya Jibril qad ahbabtu fulanan fa ahibbahu fayuhibbuhu Jibril. Anasema Jibril, nimempenda mimi yule fulani na we mpende. Jibril anampenda huyo mtu. Akishampenda Jibril, thumma yunadi fi ahli samaa, kisha Jibril anawaita walioko mbinguni malaika wenzake akiwaambia, inna Allaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu, hakika Allah amempenda yule fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, wale viumbe wa mbinguni wote wanampenda mtu yule. Akishakuwa hivyo, tukaambiwa thumma yudau lahu alqabulu fil ard, kisha mtu huyu huandikiwa kukubaliwa na viumbe wa Allah katika ardhi. Viumbe hawagongani naye huyu. Kwa hiyo njia ya kweli ya furaha anaijaza Allah ndani ya nafsi ya mtu. Huwezi ukaipima wewe kwa kumwangalia nje. Allah ndiye anayefanya vitu hivyo. Ndugu zangu, na mtu akiwa muasi huwa anamuudhi Allah, na akimuudhi Allah maana yake ni kwamba anagongana na viumbe vyote duniani, anagongana na viumbe vya Allah vyote vilivyomzunguka na visivyomzunguka, anagongana navyo. Viumbe vina utumishi, yeye anagongana navyo kwenye utumishi huo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametudhihirishia kwamba viumbe vyote vinamsabihi yeye na vinamtumikia na vinamsujudia. Akatuambia katika Suratul Ra'd aya 15, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan, vinamsujudia Allah vilivyoko mbinguni na ardhini, imma ni kwa nguvu au kwa khiari, lakini lazima visujudu. Subhanallah, vyote. Manake maneno haya ikabakia mimi na wewe, nafsi zetu nazo zimekubali kusujudu, lakini mwili wako tayari unasujudu kwa nguvu. Unaambiwa umebakia mwili wako, umebakia nafsi yako, kwa nini nayo isiutii mwili wako kumsujudia Allah? Ya Rabbi, kwani mwili wangu unafanyaje? Majibu yapo. Mwili wako unafanya kazi bila we kutaka. Kitu kikiingia jichoni, machozi yatatoka, sio wewe unaitoa machozi. Husemi kwamba machozi yatoke, hapana. Hicho kilichoingia Allah analifanya jicho linamsabihi, linamsujudia, lifanye kazi yake lenyewe. Umejikata pahali, damu itatoka, lakini kuna vitu vitapambana na damu ile ili isimame, vinamsujudia. Umekula maharage yako, umeshiba, tumbo limejaa gesi, inatakiwa itoke hata ukiizuia. Mwisho utatakiwa uende chooni hata ukikataa. Vyote viungo vinamsujudia Allah kwa nguvu, utake usitake. Sasa unaambiwa umebakia nini wewe, nafsi yako kwa nini isikubali na wewe ukaweka uso wako chini kwa ridhaa, wakati unagongana nayo bure, unagongana na vitu. Kwa hiyo mtu akimwasi Allah anakumbushwa na aya hii, walillahi yasjudu man fi samawati wal ard, vinamsujudia Allah vilivyoko mbinguni na ardhini, tawan wa karhan, kwa nguvu, kwa hiari na kwa nguvu. Vile vilivyokubali kwa hiari sawa, visivyokubali kama tunavyokataa sisi, unaambiwa mwili wako wote unasujudu kwa nguvu. Akatupa tanbihi, akatuambia wadhilaluhum bilghuduwi wal asal, waangalie na vivuli vyao asubuhi na jioni, hawavioni navyo vinavyosujudu. Kilikuwa huku kinakwenda huku, na kesho kitakuwa huku tena kinakwenda huku. Kwa nini? Maanake kuna viumbe vikubwa vinavyosababisha hicho kivuli kiende hivyo, nacho kinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, hebu tutafute raha ya kweli kwa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tukimwasi tunapambana na viumbe vyote. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua akisema, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule anayekataa muongozo wangu wa utumishi huyu ataishi ovyo ovyo. Hebu zinduka kidogo maneno hayo.
Ukiukataa mwongozo wa utumishi wa Allah utaishi ovyo ovyo, ndivyo Allah anavyosema. Namna gani? Angalia hata mazingira ya mtu nyumbani na familia wanaoishi pamoja, mmoja peke yake aamue kukataa mwongozo wa Allah, awe mlevi, aone anavyogongana na wenzake kwenye nyumba ile. Kama vyoo ni vya kushea, basi anawakera watu wote. Akiingia ovyo ovyo, misoksi yake hafui, basi akivua viatu watu wote wanachanganyikiwa. Mazungumzo yake watu wanaamua kumuondoka, hawapendi hata kukaa naye, kuzungumza naye. Tayari anagongana na viumbe, anaweza kugongana mpaka na mke wake na kila mtu kwa ulevi wake tu, amepinga jambo moja. Na ndio mfano huo huo kila pahali, mtu akiacha mwongozo wa Allah anagongana na viumbe wa Allah wale wanaotii. Katika salafu saleh, wema waliotangulia, kuna mmoja alisema maneno haya jinsi alivyotizama mbali sana, akasema inni la a'si llaha fa ara dhalika fi khuluqi dabbati wa mraati. Anasema inaponitokea nikamkosea Allah, basi nikishagundua nimekosea, huwa naangalia vilivyonizunguka, nakuta hata mnyama wangu tabia yake imebadilika. Huyu farasi wangu huyu namuona ananibadilikia, na mke wangu nyumbani pia naona kwamba tunagongana gongana. Kwa kumkosea Allah hukwenda vizuri, hata mnyama unayempanda farasi wake anamgundua, mbona amekuwa mkorofi mkorofi kidogo, maasi yake kwa Allah. Kwa hiyo tuwe makini kidogo, tukitaka utulivu wa kweli tuwe tunamtumikia Allah, tutakuta viumbe vya Allah tunakwenda navyo sambamba, kwa sababu tunaandikiwa kabulu fil ardhi, kukubalika katika ardhi. Tusimuasi Allah, tutagongana na viumbe vyote duniani, kila kitu tunagongana nacho kwa sababu ya maasi yetu. Allah atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, hapa tulipo tunaisogelea Ramadhani, na tulipo hapa manake tuko katika mwezi wa Shaabani tuliokwisha uzungumza kwamba mwezi ambao Mtume alifunga sana katika mwezi huu, na alipoulizwa sababu ya kufunga sana akasema huu ni mwezi ambao matendo ya waja yanapandishwa mbinguni kwa Allah Bwana wa viumbe, na yeye akapenda kuwa awe amefunga matendo yake yakiwa yanapandishwa mbinguni, yanapopandishwa kwa Allah Bwana wa viumbe. Kwa hiyo Mtume akawa anafunga sana. Kwa hiyo tukiweza kufunga sana tufunge sana, ila usimalize mwezi mzima tu, kwa sababu Mtume hakuonekana kufunga mwezi mzima ila Ramadhani. Mara moja moja tunaulizwa, sasa mimi kama nashindwa kufunga nifanyeje? Fanya mengine mengi. Maswahaba na wema waliotangulia walikuwa wakifanya kheri nyingi, na kuna kheri moja kubwa, kutoa. Kutoa sadaka ni kheri moja kubwa sana, na inasababisha pia kuondoa matatizo mengi, kuondoa balaa nyingi, na ni sababu za tiba za maradhi mengi. Walikuwa wakifanya sana hivyo maswahaba. Tufanye hilo pia. Na muumini kwenye kutoa huwa hana namna, sifa ya imani na kutoa ndipo ilipo. Hakuna kipindi iwe muumini hatoi. Ima ni kutoa sana au kupunguza tu, iwe kumeongezeka au kumepungua, lakini aseme sasa basi, hakuna kipindi hicho kwa muumini, sio sifa yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tukithirishe kufanya kheri nyingi, tusome sana Qur'ani na kuizingatia, tuunge udugu, tutoe sadaka, tufanye kila aina ya wema, tujisogeze kwa Allah Bwana wa viumbe, ili atupende na aturehemu, ili maisha yetu yawe mazuri yenye utulivu, na tukifika kwake tupate utulivu zaidi. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, tujisogeze kwa Allah, tuipokee Ramadhani tukiwa tumeridhiwa na Allah tangu mapema kwa kujisogeza kwetu, na tusisahau kwamba ndani ya mwezi huu wa Shaabani kuna kitu muhimu sana hapa katikati, Lailatan Nisfi min Shaaban, kama ilivyosimuliwa na Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume amesema, Yattaliu Allahu ila jamii khalqihi lailatan nisfi min Sha'ban, Allah huwa anawaangalia viumbe wake wote katika ule usiku wa kuamkia nusu Shaaban, maanake tarehe 14 usiku kuamkia 15. Maneno haya anawaangalia usiku ule viumbe wote, kwani siku nyingine huwa hawaangalii? Huu ni msemo kwamba kuna mtazamo wa Allah kwenye siku ile, mtazamo maalum. Huo ni mtazamo maalum kwa viumbe wake. Mwenyewe amekusudia siku hiyo awatizame mtazamo huo wa rehma, anataka kuonyesha rehma zake. Sasa anapofanya hivyo, akiwatizama mtazamo huo, fayaghfiru lijamii khalqihi, anawasamehe viumbe wake wote kwa mtazamo ule, amekusudia kuwarehemu. Umejisogeza kidogo tu kwa Allah, umeingia kwenye rehema ile, unasamehewa dhambi. Illa limushrikin au mushahinin, ila mtu ambaye bado amebaki na ushirikina mpaka siku ile, huyu anakosa mtazamo ule wa rehma. Siku ile yule anaambiwa huyu achaneni naye, hapati msamaha huyu mshirikina, bado mpaka usiku ule anakosa msamaha. Au mushahinin, au mtu mwenye magomvi na nduguye ambayo bado anayaendeleza mpaka siku ile, hajaamua kupatana naye. Pengine ndugu yake anatamani kupatana, anamwambia mimi na wewe mpaka kufa bwana. Basi ikifika siku ile ndugu yake anasamehewa, yeye hasamehewi. Kwa hiyo tuangalie, hebu tujiweke vizuri, tujisogeze kwa Allah. Jisogeze kidogo tu, akusogelee sana, upate rehma zile na mimi nipate rehma zile. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. TUFANYE SULHU NA ALLAH. Allah yuko tayari, tumekosana naye, sisi ndio tufanye sulhu. Ya Rabbi basi, basi ya Rabbi basi, nimeacha yote basi. Allah yuko tayari. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.